Pastor, sijui nianzie wapi, niko na shida mingi sana.
Anzia popote tu.
Mimi mwenyewe niko na ndoto mbaya. Niliota siku ingine umbwa ikinishika hivi, ikinifunga mguu. Sasa nikashika hiyo umbwa nikararua. Umbwa ikaanguka chini. Kuamka asubuhi hiyo mguu inaniuma, sasa inaniuma mpaka kiuno, mgongo, kifua. Kwa hivyo ugonjwa ulianzia hapo. Na hapo ilikuwa mzee ni pastor, tuko na yeye hapa. Sasa mzee aligonjeka mguu, alienda kuchimba shimo hii ya kuweka ndizi, sijui ugonjwa ulianzia hapo. Akasema kitu imenishika hivi, kitu imenishika, akashindwa kutembea. Sasa wakati alishindwa kutembea, tukamchukua hospitali. Kufika hospitali akaambiwa sasa mguu imesonga chini, hapa katikati imekuwa na nafasi, kwa hivyo sasa atawekwa chuma. Akawekwa chuma mguu. Sasa hiyo mguu imeendelea, ingine imeshika. Tukaenda hospitali juzi, akaambiwa ako na pressure, ako na sukari, ndio sababu na ni pastor.
Nani pastor?
Sasa
Endelea.
masikio haisikii
Ya pastor.
ya pastor. Sasa masikio imefungana, sasa mkiongea na yeye anakaribia asikie. Mtoto wangu kijana wa tatu, huyu kijana alikuja akajenga nyumba na akajenga jikoni. Ikakaa mwaka 2, nikamuuliza ulijenga nyumba wapi mtu mwenye kukaa ndani? Yeye ako Nairobi, ako kazi. Akaniambia yeye sikusumbue. Sasa kwenda kuangalia nyumba yake nikakuta hii nguo ya ndani ya mama kubwa sana hivi imewekwa kwa nyumba yake hivi. Sasa Musa akaitoa akaichoma. Ikamaliza tena mwaka ingine nikakuta ingine. Nikaita washiriki wengine wa pastor, wakakuja wakaiombea wakaichoma. Sasa huyu mtoto wako hivi hajaoa, hata ukimuuliza kitu anasirika haraka. Nikimwambia kwa mimi nataka wajukuu, mwaka yangu imeisha, nataka nione wajukuu wako. Nimeona mpaka wale yule wa nyuma, na wewe ndio kijana ya tatu sijaona mjukuu wako. Na niambia mama, yeye sikusumbue. Sasa hapo tu mimi namuacha hivyo. Kuna kijana ingine amepotea, ameenda mwaka 3. Simu apigi, anapigia dada yake ako Katari. Anamwambia mimi niko lakini nyumbani siendi. Akimuuliza uko wapi, anamwambia niko Kenya. Sasa hiyo ndio inanisumbua, na wachawi kwangu ni kama kiwanja wanapigia mpira. Hata leo asubuhi tukiamuka ilikuwa saa 10, ako nje anacheza cheza, na mimi nikaamuka nikamwambia mzee sasa tuende kanisa. Kwa hivyo tuko naye hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mami, naomba nikuombee na pia nikushauri kama mamangu.
Amen.
Wewe ni mamangu kulingana na umri nilio nao.
Amen.
Lakini kwa hii neema
Amen.
unaweza ukasema tu wacha niamini na nipokee maneno ya kinywa cha huyu muonaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na vile ambavyo umeanza, hiyo ndoto iko na maana. Kwa sababu kile tutakachoota kitatendeka, either ujue hata kama usijue, na hiyo ndio inaendelea. Roho ya mbwa iko na maana mbili, uchawi na usherati. Sasa nikikwambia kulingana na huyo mama sio usherati, unaona huo umri haikukuja kwa njia ya usherati, ni njia ya uchawi. Na pia akamalizia akasema na wachawi ni kama wamefanya kwangu kitagotago. Kuna mtu amesikia? Lakini kilichofanyika ile ndoto, na hawajui kinachoendelea. Kuna mtu anafunguka akili sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dreams are there And they will come to happen. Nitarudia hata mara 100. Ndoto ziko. Hata upate pasta ambaye anajua kukujulisha maana, hawezi jua kukujulisha maana yake, itatimia tu. Manake wewe sio wa kwanza kuota ndoto. Wako walioota ndoto kweli, wako. Na zikawa na maana. Taabu wamebeba na wanateseka, ndoto ziko na zitatimia. Sasa baba ni pastor na yeye anakufa. Na John 6:63, it is the spirit who gives life, not the flesh. Na kama tayari roho yako haina nguvu, si wewe unasambaza hiyo roho kwa watoto. Yule hataki kuoa, yule mwingine pia ukimwambia nataka mjukuu, anakuambia wewe subiri tu. Asubiri nini na umekuwa nzagamba? Si mtu akiwa mtu mzima anajenga boma? Ama huku sio hivi? Ugiriamani pale huwa mnajenga all round. Ukifika sehemu nilikooleka pia unatoka kabisa kwa hiyo boma unaenda kwako. Hapa Kisii ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amefikia umri wa kuoa na hataki kuoa. Kilicho ndani yake hakiko hai. Nani aliyechukua? Na kilianzia wapi? Kwa ndoto. Roho ya kuoa hakuna, nyota ya ndoa hakuna, amebaki mkebe anakuangalia. Mwingine ndio huyu ametolewa kwenu, roho ya talaka ilianza hapo. Wachawi wanawatawanya hivi. Na aliyepewa uwezo wa kubeba hayo madhabahu hana nguvu za Mungu. Baba yuko hapa?
Yako.
Ako wapi? Mpe microphone. Anatoka na madhabahu ya Mungu hapa, wachawi hawatawaangamiza. Kwa hivyo anaelewa ile sign pale, si ndio? Kwa hivyo anatumia ile sign language. Mungu akubariki baba, unasaidia watu sana. And he is very serious, hana mchezo na mtu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shida yangu ni masikio kwanza. Masikio hayasikii, na shika moja na shika ingine huku. Na yale mama amesema ni hivyo yalivyo. Hii ndio sababu tumekuja hapa.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Sasa inabidi ya kwamba ni sawa ni mtumishi wa Mungu, lakini anatafuta muonaji aliye na neema zaidi ya. Haina haja ukae mahali na unateseka. Pokea neema, nenda nayo. Waliokudharau warudi. Wakifika hapo umejazwa na nguvu za Mungu. Wakifika hapo, hata kama roho ya huduma ilitoka, inajazwa tena na wanaenda kukushangaa. Jambo la kwanza, power and authority. Kwa sababu mumebeba madhabahu na haiko na nguvu. Tamani leo moyo wako ufunguke, nikupe nguvu, watoto wabarikiwe, baba afunguliwe. Si ni kweli? Si hawa washirika sasa mnawapa roho ya kiziwi, magonjwa, si ni kweli?
Amen. Amen.
Mamangu, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu atasema ya kwamba na hiyo kanisa mimi sitaenda. Mungu hugawanya vipawa tofauti tofauti. Kuna yule wa kupigana na mapepo, ukimuona mpigie tu saluti, mwambie naomba hiyo neema. Kuna mwingine ni mwalimu, mpigie sauti, anafundisha mpaka ukitoka hapo unapenda mafundisho. Mwingine anapigana na roho ya Simbawanga, anailaza chini, huyo mtu anafunguliwa. Leo nawapa neema. Huko mlikotoka sijui ni wapi, mpone wachawi wakamatwe. Power na nguvu za Mungu ziende huko. Wachawi hawataona watoto wenu. Ministry yenu iinuke. Shout amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wazee waliotutangulia kwa injili. Kwa unyenyekevu ninashuka chini na naomba. Huenda kwa sababu walitafuta roho. It is the spirit who gives life. Wakapigana na hiyo roho, wakaitoa. Sasa wamesambaza magonjwa. Mumekuja Mnajazwa tena kwa watoto wenu hapa.
Amen. Amen.
Hii neema mtaibeba, masikio yatafunguka, huo mwili utapata nguvu, mtoto wako anapata nyota ya ndoa, ataoa, atawaibisha maadui. Roho ya mumbwa ikamatwe na ipigwe.
Amen.
Naomba kila mmoja awe tayari, hata kama ni ndoto ya aina gani, iko na maana. Mwanangu, kuna siku Farao aliotwa, Nebukadreza aliotwa. Ndoto ya Nebukadreza alikuwa anaonywa kwa ndoto. Yeye anajipiga kifua akiangalia Babiloni ni kubwa, na Mungu anamuonya kwa ndoto na asikii. Ghafla roho yake ikabadilishwa, akapewa ya mnyama. Si Nebukadreza alitafuna nyasi? Kwa hivyo ujue mwanadamu anaishi rohoni. Nyenyekea, sikia Mungu anafanya nini. Hata sisi hapa nikajawa na kiburi nikatukana washirika, kesho mnaniona huko mtaani ni msherati, ni mtu mwingine, sio Pastor Jacqueline. Lakini nitakaponyenyekea, hekima ya Mungu itanivaa. Na ukikuja hapa nitakwambia yale Mungu anayotenda, na ukayashika, utaenda kubarikiwa, utaenda kufunguliwa, utaenda kuinuliwa. Hata kama wachawi walikumaliza, leo ninawajaza. Nipe nafasi niwe muonaji wako. Wachawi wa ametupa uwezo na mamlaka ya kupigana vichwa vya nge na nyoka. Upate hizo nguvu, nenda ushinde wachawi. Ni rahisi sana. Ona mchawi kama kifaranga cha kuku grade, muone tu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu wewe uwe kifaranga cha kuku wa kienyeji. Sikia mwanangu, kuna tofauti kuku wa kienyeji na kuku wa grade. Kuku grade hata ukimweka pale kwa jua atafanya hivi, atakufa. Lakini kuku kienyeji ni yule ngangari. Hata ukichinjiwa mfupa wa kuku wa kienyeji huwezi ukauvunja, lakini grade unakamata kila kitu. Sasa mimi nakupa hizo nguvu. Mchawi hana nguvu yeyote, mchawi hana nguvu yeyote. Mungu wetu ni mwenye nguvu zote. Upokee hiyo power na moto wake huko. Wachawi wakamatwe, milima yao ipigwe, madhabahu yao yahame. Shout amen.
Amen.
Tuko hapa kwa ajili yenu, nitawatetea.
Pastor, hata nilikuwa naomba, lakini sasa siku hizi nikienda kuomba hivi kupiga makoti chini ni usingizi.
Viungo ndio hivyo vimechoka, lakini leo nakujaza na nguvu tena.
Na umasikini ni tele.
Ninakuwekelea mkono.
Masikini kwangu ni fujo. Mtoto, kijana ya mtoto.
Aliyebeba injili ndo ni masikini. Si walimwengu watatudharau sana. Bwana Yesu asifiwe. It is the book of Revelation. Bwana Yesu asifiwe. Mami, ufalme wenu ni ufalme wa baraka tele. Because on earth we have three kingdoms. Na kama umechagua kumtumikia Mungu, Mungu ni muweza yote.
Amen. Amen.
Ametupa uwezo wa kutawala, wa kubarikiwa.
Amen. Amen.
Na ikiwa uwezi ukabarikiwa, jiite kama mkutano.
Amen.
What is going on? Umepata? Soma. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa uwezo wa kutawala, lakini njia za kutawala hatuna. Soma.
Ufunuo 5 tukianzia 9. Na nao wakaimba wimbo mpya wakisema,
Nao wakaimba wimbo mpya wakisema,
wewe unastahili kukitwaa kitabu na kuzivunja lakiri zake, kwa sababu ulichinjwa na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu kutoka kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa.
endelea,
Wewe umewafanya hawa wawe ufalme na makuhani wa kumtumikia Mungu wetu,
wawe wafalme na makuhani. Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu wewe ni mfalme. Na kwa sababu umepewa hao mamlaka, kwa nini leo uwe kiziwi?
nao watatawala duniani.
Nao watatawala duniani.
Kupitia huyo mwanakondoo aliyechinjwa amekupa wewe uwezo sasa wa kutawala. Tokeni hapa muende mtawale, msije mkatawalwa na shetani.
Amen. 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 Amen.
Wachawi hawana nguvu, nendeni mtawale mlikotoka. Shout amen. Mukayashika haya, hamtateswa na shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mami, umesikia hayo?
Amen.
Hatuko chini ya laana tena. Wacheni kuteswa na shetani, hamumpendi Mungu ndio maana. Sana sana wale ambao tunasema na Mungu wetu ni wa Sabato. Hakuna Sabato siku hizi. That one was the Old Testament. Ya kale yamepita, saa hii tutazame yamekuwa alimaliza yote wakati alisulubishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine tamani Mungu akaenda haishi na wewe, hakuna hata chembe ya mtoto wa mchawi itakugusa. Kwa hivyo mimi nawaombea mpone.
Amen.
Na hata kama hamuna imani, imani ya madhabahu haya iwabebe na iende na nyinyi.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mami, amini Mungu unapona, watoto wako wanafunguliwa.
Amen.
Nyota ya ndoa imshukie mtoto wako huko.
Amen.
Na apendwe na aoe, upate wajukuu. Kufa pia haufi, unaishi milele.
Amen. Amen.
Mpaka wazae vilengwekeza kwa jina la Yesu Kristo.